Wacheni tusome Psalm 68 verse 5 inasema, a father to the fatherless, a defender of widows is God in his holy dwelling. Deuteronomy inasema, he defends the cause of the fatherless and the widow and loves the alien, giving him food and clothing. Unajua, nakaa hivi nafikiria sana. Mnajua hizi suara zote zinafuata Azias inaweza kuwa ni juu ya Chira, because sisi wote tunajua saa ile Chira alikuwa alive na hakuna mtu, mi hadi nilikuwa naambia Chira ache pombe, hakuna mtu alikuwa gani anachukia Chira. Mi nilikuwa namkemea mambo ya pombe, lakini sijaichukia Chira. Kila mtu alikuwa anajua condition ya Chira, but Azias akufanyia Chira ile kitu, akushikisha Chira ati because Chira sijui alipatiana namba. Azias alishikisha Chira because ya kiburi. Una get? Azias alishikisha Chira because ya kiburi, ile place anaona Mungu amemweka. Na Chira ni orphan. Si tunajua Mungu, hata Biblia inasemanga ni Mungu wa yatima. Mi nawaambia hii world hii, kuweni wapole. Kuweni wapole. Unajua kama Chira angefanya hii kitu, angefanyia Azias hii kitu na point ya Chira ni mtu anataka ku harm reputation ya Azias ama kuna mpango mbaya, ingekuwa sawa. Lakini tulikuwa tunajua Chira ni mtu tu anaropokwa. Chira ni mtu hata akikuchongoa unamlenga, because one thing Chira tulikuwa tunajua Chira, nasemaga hakuna kitu hard sana kwa hii life kama wewe ni mtu young kama Chira ujipate uko na ukedi, sawa, hiyo kitu ni noma. Hauna mtoi, hauna do, hauna mama, yani kuna vitu tu mob unapata kwa life yako. Yani hata wewe tuseme hauna ukedi, hauna do, hauna mama, hauna baba, umesota, yani unaishi tu ocha, ukiangalia mabeste, na tunajua social media iko na pressure mob, sawa. Sasa Chira alikuwa anaangalia hizi vitu, mimi unajua nilikuwa nakaa hivi, naambia Chira ile kitu itakusaidia ni uache pombe. Na shida ni Chira aliingia kwa pombe sana. Hiyo nilikuwa namkemea every day, namwambia ache usedule. Na ni kitu moja nilisemaga, Chira si mgesede. Mimi sijaiamini Chira alikuwa mgesede. Hiyo walai sijaiamini. Mi nilikuwa naona Chira ni mtu alikuwa anafanya hizi vitu because apate do, apate traffic akifanya TikTok, yani watu waone ni mgesede. Yani Chira alikuwa anafanya hizo vitu tu kupata attention. Lakini deep down Chira ni mtu angekuwa tu na maisha poa nini, amekuwa fiti, Chira angefanya hizo maufala. Na ndio maana mkiangalia mtu kama Baba Talisha, Baba Talisha mjaisikia akicomplain, sawa? Hamjaisikia ati Mungu amemnyima sijui nini kidogo. Juzi juzi niliona Baba Talisha mbai gari, yani God anambless because God anajua huyu kijana alisaidia Chira na God alikuwa na Chira. Ule Dela ndo anakuanga confused, jana anatakanga kuswaga shosho ya Chira, but hiyo si point. So mi naona God ananyorosha Azias because yani, alafu unajua hiyo wakati Azias alishikisha Chira, mi nawaambia nilikuwa naingia hivi TikTok, naingia Instagram, kila mtu tu akona anasikia uchungu, anasikia vibaya, anasikia uzito, anauliza Azias, mbona umeshika? Huyu ni noise maker. Huyu ni mtu, nyinyi mnaona gadi namba za president zinapatianwa huko. Yaani ni vitu tu za ufala, lakini Azias alikuwa na act hivi juu ya kiburi. Mna get? Azias alikuwa na act hivi kwa Chira juu ya kiburi, si ati hiyo kitu ilimhurt. Oh, because si mnakumbuka ile mara ya kwanza Azias namba yake ili leak. Akisema stop giving people my number without my consent. Mbona hakushika ama beste zake, but lakini aliangalia Chira akaona Chira ni mnyonge, akaona Chira hana chake, hana lake, hana liweko lokoko. It is very sad. Na mimi nimeambia Azias, Azias uko na skando mingi sana which sioni ukirecover. Number one, niliambia Azias, enda huko pali mamako yuko, sijui ni Germany, na usirudi, tafuta kazi kwa McDonald's. Unajua kizungu, jifundishe Kijerumani. Last time I checked unasemaga unajua language 7 na Kiluya.
Fanya tu uko job because alafu unajua ni fact, tusemeni ukweli, mademu chapa haraka kushinda wanaume. Hii ni kitu sisi wote tunajua, hatuwezi jifanya ati hatujui mademu chapa haraka. Mademu chapa haraka na ni fact. Sasa na hizi nini, Azias hauna kitu, Azias hana hata gari. But nimeambia Azias kitu moja, weka pride chini, enda kwa shosho ya Chira na unga mbili za ugali, usiende na ile unga yako. Enda kwa shosho ya Chira na unga mbili za ugali, enda na jogoo ile imekomaa, sawa. Nunua chumvi, nunua box ya maziwa, nunua mchele kilo 5, sawa. Unanisikia Azias? Nunua unga ya chapati Azias, unanisikia? Nunua mafuta ya kupika, nunua karai moja ya bluu na ndoo ya yellow Azias, na kuongelesha. Nunua makaa mkebe 3, nunua sufuria 2, sahani moja na kikombe na kijiko. Nunua bedsheet hapo Isili, nunua duvet upeleke kwa mama, kwa shosho ya Chira na uombe msamaha. Sacrifice tu hiyo pesa ulikuwa ununue nayo unga, ufanye hii kitu na kuambia Azias, mambo yako itanyooka because kitu ulifanya hauku hurt Chira peke yake, uli hurt wa Kenya. Azias, uli hurt wa Kenya. Wakenya wana uchungu kwa hiyo kitu ilifanyikia Chira. Wakenya wana uchungu, wana uchungu sana na wewe because tulikuwa tunajua Chira ni mtu humble, ni hii situation yuko Chira ni loose, ako mlevi. Chira ni mtu hata angeweza fight. Unajua Chira angeweza fight. Chira hakuwa mtu violent, lakini you did something ile unahitaji shosho ya Chira kusamehe because usipo mambo yako itakuwa mbaya. Azias, nakuambia leo, usipo utateseka. Kama jina yako Azias nateseka, utateseka hadi siku ile utatoka kwa hii dunia. It's time for you to ask for forgiveness. Kubali makosa yako. Lakini nikasema hata nikiambia hii Azias hizi vitu, na Azias ni mtu anafikirianga tu usherati, hata kwa voice notes zikileak ni usherati, usherati. Napigia tu mbuzi gitaa kama mtu bloody fua, because she's not going to do anything, man. Azias hawezi fanya anything, anaambiwa. Msichana kichwa ngumu, msichana amejua maunga, amejua pombe. Uzuri nimekupatia solution. If you don't do what I'm telling you, kitakuramba.